Mgombea ubunge katika jimbo hili la Karatu. Nakishukuru chama changu kwa kunipa ridhaa, kwa kuniamini, kwa kuniambia tangulia mbele, peperusha bendera. Asante. Peoples. Asante Chadema, asante viongozi, asante wanachama na asante Karatu kwa imani hiyo juu yangu. Ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu leo. Tulisimama siku ya tarehe 30 wakati wa uzinduzi wa kampeni zetu pale Mazingira Bora. Leo tena tuko hapa tunasema sisi kupitia Chadema, kupitia wagombea wetu wote ambao tumewaleta katika kata zote, Karatu, Ganako, kata ya Qurus, Rotia na kata zingine 11, tuna imani kwamba mtatupa kura, tutaongoza halmashauri ya wilaya ya Karatu. Tulisimamisha wagombea kwenye kata zote 14. Kata mbili wagombea wetu wameanguliwa kwa sababu ambazo hazina msingi. Lakini tulichogundua, hawa watu wanatuogopa sana. Kama wangekuwa hawatuogopi, kwa nini waliogopa tusiingie uwanjani katika kata ya Endamaka na kata ya Mbulumbulu? Lakini wanasahau jambo moja kwamba diwani, mbunge pia ni diwani kwenye halmashauri. Leo tumetoka Endamaka, tulikuwa Mbulumbulu, nikawaambia wananchi wa maeneo yale mimi nitakuwa diwani wao. Naomba kura. Kwa imani hiyo, mkinipa kura tarehe 28, kuna mambo ya msingi na muhimu ambayo tumesema kupitia ilani yetu ya Chadema tutaenda kuyasimamia na kuyaboresha ili kuleta maendeleo kwa wananchi wa Karatu na si vinginevyo. Jambo la kwanza muhimu, tumesema tutasimamia sekta ya elimu. Tunataka elimu katika wilaya ya Karatu, tutoe elimu iliyo bora na si bora elimu. Tunataka kuboresha miundombinu yote ya utoaji wa elimu. Tunataka kuhakikisha tunakuwa na walimu wa uhakika katika shule zetu zote kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari na kidato cha 5 na cha 6. Elimu ni kipaumbele. Ukielimisha jamii, ukielimisha taifa, maanake umelikomboa taifa hilo kutokana na umaskini na changamoto zinazokumbana nazo. Peoples. Jambo la pili tumesema sekta ya afya ni kipaumbele na ni jambo muhimu sana. Kama wananchi wetu watakuwa wana afya mgogoro, maanake kazi za uchumi na uzalishaji haziwezi kuendelea. Afya ni muhimu sana. Tutahakikisha tunaboresha utoaji wa huduma za afya katika zahanati zetu, katika vituo vya afya pamoja na hospitali zetu ya wilaya ambayo iko katika hatua ya ujenzi. Peoples.